You can see the misery and the problems that our people live in, in pursuit of drinking water. Na sijaona mkono wa national government kwa Ministry of Water and Irrigation. Haki sijaona mkono wao mzuri kwa mambo ya maji, kwa sababu wao waliamua watatengeneza dams, na hizo dams zilichukua mabilioni. Kufikia leo hatujaona damu hata moja ambayo ina function mahali popote. Kwa hivyo mimi nasema kwamba serikali ambayo inakuja, hii serikali iangazie suala la maji safi katika nchi ya Kenya. Wamama wanaumia. Kwa hivyo mradi ambao nimeweka hapa, mradi wa kibinafsi, tuna target kwamba watu karibu 2,000 katika area hii watapata maji masafi. Maji imetusumbua, na mnajua maji ni uhai, na ndio sababu mimi mwenyewe, kwa sababu huu si mradi wa serikali, huu ni mradi wangu mimi binafsi na washiriki wangu kupitia kwa kanisa. Tumetengeneza mradi hapa, na hii phase 1 nimeweka ndani milioni 3, na tunatafuta tena milioni 3 ingine kuweka kuextend mpaka eneo lingine katika area hii. Tunataka watu wetu wawe na maji masafi, na tunajua maji inapatikana kwa county government. Kwa hivyo mimi ninatoa tu mwito, na nimeona, shukuru, naona governor wetu Daktari Ambetsa Oparanya ameanza kutembea akipeana maji, na ninashukuru jambo hilo, lakini tunajaribu yule gavana ambaye ataingia tena aweke budget kubwa kwa upande wa maji, kwa sababu tuko na mito, tuko na Sasala, tuko na mto hapa Lusumu. Hakuna haja ya watu wetu kukosa maji, na tuko na plenty of water katika hizi mito.
Papa, orio muno sana. Papa nende mama, murio muno khukhola ekasi ya mukholile ino, khuteyanga matsi yale kobutoyi. Kata ndaumia nenditsa mumatsi. Khekhupire Mwami Nyasaye mbu orio muno, orio muno. Winda.
Maji ndio shida yetu kubwa, na vile mnajua shida ya maji sana sana ni mambo ya county nini government. County government ndio inafaa tusaidie nini maji, lakini mheshimiwa ako kwa national nini government. Kwa hivyo mheshimiwa akifanya mambo yake anaangalia watu wake wasumbukane nini maji.
Tunashukuru sana kwa msaada wa maji, kwa maana shule yetu ni ya bweni, I mean boarding school, na watoto wamekuwa wakiumia sana kuteremka hadi chini huko hivyo kwa mtaro ndio tupate maji at least ya kuoga hata ya kupika.
Tumesumbukana maji, tunakunywa maji chafu, watoto wamehangaika, tumehangaika, tunatoka hapa tukienda mbali kutafuta maji. Lakini tumeshukuru Titus Khamala, mbunge wa Lurambi, ametuletea maji hapa, tumefurahi.
Tafadhali, wakati mnakuja, lengo ambalo litakuwa limekutoa nyumbani ni kuja kuchota maji. Unachota maji, alafu unarudi nyumbani. Kama una jambo na mwingine, tafadhali ninakuomba usimngojee kwa kisima mahali tunachota maji.
Winda.